Hii ni mtu tu aniambie tu. Do you think Maresca ni mkali kuliko Arteta?
I'll say in trophy wise Maresca ako juu. Arteta hasn't won any kubwa.
Unajua
Sawa? Si ni kweli?
Unaona hiyo part ya anasema Arteta hasn't won anything.
World champions, you cannot sing this.
Iweke kama ile part ya kwanza ile. Uiweke hapo part ya kwanza.
Champions of Europe.
Si ni kweli?
Nilikuwa nataka
Check
You
aseme hivyo tu.
it.
cannot sing this. Champions of Europe.
The day Arteta atashinda anything major, bro, the kind of conversation itaeka Arteta, mtanipiga. Welcome to the Teta Podcast episode 34 with your boy Big Man Jora.
Mkuu onesa hapa.
Pele.
Omolo to 540.
Na before tuendelee sana, leo nataka kuwauliza swali yenye si kawaida tu niwaulize hapa. Kila mtu atuambie venye ana feel, venye yani weekend yako imekuaje, like in terms of football, in terms of life. Nataka tuanzie hapo. Chris, labda Omolo unaweza tuanzia, like umekuaje bro? Ni kitambo pia.
Mimi nicha nianze hivi, nilishinda. Hiyo ni kitu ya kwanza. So mimi niko happy. Mimi nimebambika. Hii weekend imekuwa fiti. Niseme kila kitu imeenda venye nilikuwa nadai. Unaona? Nyinyi kudraw na Chelsea hivyo ndio nilikuwa nataka. Unaona? So mimi niseme tu weekend yangu imekuwa best.
Mkua?
Hii weekend lakini nimekuwa fiti by the way. Mimi nimeenjoy. Nilikuwa na hit lakini haikuwa successful sana vile nilikuwa nataka, lakini at least nilikuwa pale ilikuwa fair kuliko bure. So weekend tumekuwa fiti, imekuwa tu amazing. Tu na tumeanza tena a new month. As time goes by, mimi niko sawa.
Mimi birthday month yangu hii.
Ah, buda.
Unazaliwaje December?
Birthday month
Date gani? Date gani?
December bro.
Date gani?
27, 27.
Oh, tunakaribia nao ni
27 mimi.
30, mimi 30.
Mimi my weekend has been so well. My weekend has been so well.
December 30.
Mnazaliwa December.
Ye next wake.
Mnazaliwaje December?
December ndo mwezi wa pesa bro.
Omolo ashare birthday next wake.
Ex wangu
Nani huyo? Yangu
So unasema ni birthday month yako korara.
niko rara mimi winning ways kabisa.
Man City imerudi kwa winning ways.
Tumefungua tu sekta usherehe sahi. Bas.
Sasa mi kwanza naweza sema leo, wacha niseme nitoke, ninateseka. Timu yangu Bandari bana, like tumekuwa tukichukua madraw, tumekuwa tukichukua tu madraw, madraw tu, like tumegeuka FC Leopards.
Ngoja kwa. Baby, acha nikuambie, this is the first weekend Shabana imeshinda na Man U ikashinda.
Do you have to bring that?
Yeah, I had to tell you that one because it's not normal.
Sa ulikuwa na time yako bro, it's my time.
Bana.
So Bandari imedraw.
Sawa sawa. Yeah.
Arsenal very disappointed getting a draw from 10 players, imeniumiza.
Mazee.
Alafu tena weekend yangu ikaendelea tu kwa vibaya tena.
Tunakukonsole.
Mazee, sikwenda kwa concert ya Bensoul, imeniuma.
Ai.
So weekend yangu imekuwa tu vibaya sana.
Pole sana.
Concert ya Bensoul.
Yeah, Bensoul alikuwa Mombasa.
Walai.
1922, alikuwa 1922.
Alikuwa niliona picha alikuwa
Alikuwa ile nini?
Walai.
Lakini ngoja, ngoja.
Hadi sikuwa najua.
Ulikuwa unataka kwenda Bensoul na tulikuwa tunafungua another club huko.
Ile
Al Capone.
Al Capone.
ilikuwa yeah.
Unajua nimeingia kwa relationship mpya jo.
Oh, all the best, all the
Oh, okay, makes sense.
Nilikuwa nataka aende
best, all the best.
Whoever is making this boy
All the best, all the best, all the best.
aimbiwe nyimbo tamu.
happy. Whoever is making this boy happy should not continue.
Kweli?
So weekend imekuwa hivyo. Arsenal ikaniharibia mood kabisa. But nashukuru mi kukua kwa Teta Podcast. Every time na get chance ya kuwa kwa episode hapa inakuwa tu amazing.
Unaongea na kutoka.
Now, like hapa ndo kama therapy yangu, like nikiongea na tokanga hapa tu nikiwa nimesahau vitu vingi.
Unaongea na kutoka.
So the week hapa nafunguka vibaya kushinda ile masaa ya saa 5 mnafungukiaga hawa watu wenu.
Nasema hapa ndo unafunguka.
Watu gani? Watu gani?
So
Sio tuna watoto ni sabuni bro.
Naomba kujitoa kidogo.
Naomba tujitoe kidogo. Hapo hatuko.
by the way,
Nilisahau.
tulia kwanza. By the way, Mokua, Askofu, the former Black Garnacho.
Hiyo jina mazee, cheki So unfortunate.
Mazee ana graduate date 5.
Tutakuwa pale Thika Main Campus date 5 December.
Cheki watu wa MKU mazee, mkimwona huyu boys hapo akigraduate mnaweza mwachia hizo chwani chwani.
Mazee, nimepitia mengi, nimeteseka hii miaka 3, nimekuwa
ChatGPT bana, acha mchezo.
haiko useme.
Nasema
Haiko useme.
ChatGPT imecheza na answers.
90% wote.
Na formation mazee. Big up kwa wale maboys wangu.
Mazee.
So the boy is finally graduating and we are very happy tumeongeza msomi mwingine hapa.
Yeah.
Juu Ruto ali graduate the other, ilikuwa ni August?
August.
Niko na shida moja. Hiyo siku najiuliza nitaelezaje mzazi niko na mgeni. Naomba msaidie.
Bana, sisi tunangoja after party.
bro, ulipeana mimba.
Mambo ya mgeni ni yako.
Cheki bro, sisi tunataka after party.
After party.
Tunataka the next episode hatutaki kushutia kwa nyumba.
Bas.
We jua vile tutashutia hiyo kitu kwa BNB ama kwa villa.
We changamka, changamka hiyo sekta.
Sawa.
Ile ya nini ya party.
Hatutaki ya party sisi.
Hataki, hapendi maji. Hapendi maji udogo.
So manze, congratulations for your
Alikuwa amecomplain tangu hiyo time. Thank you maze,
Congrats mazee.
graduate.
thank you maze.
Kudos.
Manze kuna wengine kaa sisi bana.
Hii wiki kwanza wamegraduate wengi sana daily.
Wengi, kuna maengineer.
Bana kina sisi.
Kuna wengine, kuna shori niliona alipost nani ex wake, boy
Kuna ma business managers.
Ah, we nawe.
wake, hadi Gidi. Sawa,
Tulia, cheki.
Hiyo ni yake.
Cheki. Kuna shori amegraduate alafu kutoka post ya kwanza hadi ya mwisho my man, my man. Like hadi madhaki na budaki walikuwa kwa hiyo graduation, but from post ya kwanza tu ya mwisho anapostia na my man tu.
Hajajipost.
My man took me to, my man came with flowers, my man.
Heri wao.
Nikakuwa like yo,
Alafu kuna babake.
Heri wao walio nao.
budako amekuletea hizo gifts zote, lakini kitu unabakia tu hapo ni my man, my man, my man.
Alafu atoke hapo akupiga ile moja ya kuvunja vunja kila kitu.
Unajua anasema maybe alikuwa anasema hivyo cause my man anaweza mpatia kitu yenye budake hawezi mpatia.
Chill, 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 chill for football.
We are here for football. Let's stick to football.
This overthink.
Chill.
Let's stick to football. So, on this episode, tunaenda ku have a conversation about the draft. But before tuingie kwa draft yenye tumepangia leo, na feel watu wa Man U wanataka kuongea about football.
Yeah. Sana.
You guys, are you guys back?
Fanya tu recap ya kila nini 1 2 1 2 1.
Are you guys back? Are you guys like really, really, really back?
Where? Back where?
7 games 1 L 7 games in alafu L moja.
Like, are you getting mnapata hiyo form ama bado?
Okay.
Ni kitu, ni process, acha tuseme ni process.
Inakuanga process kwenu.
Ni process, ni process. Mzee.
Inakuanga process kwenu. Inakuanga process.
Hali sawa. Okay, mimi niseme ni process. Sasa hii tuna take nani each game at a time, unaona. So for now niseme okay, ilikuwa win, tuliwin ndio, but first half ukiangalia hiyo game yetu na Crystal Palace first half, yani niseme hakuna kitu kwa nani, sikuwa na recognize team yangu, unaona. By the time tulirudi second half, at least niliona haya team imechange, unaona.
Yenyewe Crystal Palace walianza hiyo game very strong.
Yeah.
Yeah.
Walikuwa na wali chances nyingi sana, walikuwa
Hadi mimi walinishtua venye walishindwa ya.
Sana.
like first half
Kwanza Nketiah alikuwa yadhani wacheza nini ba?
Alitoka academy ya timu gani vile?
Huyu jamaa hajaikuwa important na team. Kutoka tokea Arsenal sijaelewa.
Man.
toka Arsenal ama tangu kwa Arsenal.
Lakini alibeba trophy. Alibeba trophy.
Toka atoke.
Trophy alikuwa ashabeba Arsenal.
Akiwa kwa bench.
Mkwa, are you guys getting back on form?
No, I don't think like that good kusema tumerudi kwa form yenye like ile tuna expect. Like as time goes by mi naona kuna nini, kuna difference. Tuna make a big step that I'm proud of that one. I'm proud of my manager at the moment, like anajaribu kumake. Okay, kuna kitu moja like nime notice wale ase wamekuwa bench, wanakipewa game time, anajaribu kumake impact yake, anajaribu kuonyesha pia anaweza cheza. Mtu mwenye like hajapata game time, na in case kama mtu kama Kase apate injury ama apate akue booked ndiye atapata injury ni Kobe. But I still trust in the guy. Najua like ni game time bado hajapata, lakini akianza kupata game time ata prove something. Kina Mount, kina Zirkzee wameonyesha they can They can fill the gaps zenye kina Cunha na Sesko wakati hawako.
So it's still a journey. Kuna a lot to be done, yeah?
Like There's a lot to be done. Nani aliongea after the L against Everton, nani Amorim alisema amekuwa praised for the last 5 weeks. After amepata ile L, narrative ikachange. Kina Nick Boot niliona akisema ati oh, job yake iko on the line, something like that. Kina Beckham wakimdefend. Lakini all in all, kwangu, view yangu mimi kama Manchester United fan, we're making a very big step and I'm proud of that one.
Pep. Pep, uh-uh. It's
Whether nikuulize, whatever Pep tried during the match day ya UEFA, like is it a Pep thing ama like
It's back inakuwa tu ni yeye tu. Mazee mimi simuelewi ule jamaa nowadays. Sielewi ule jamaa. Hiyo kwanza mimi ilinishtua. Kutoa 10 uache Nico. How?
Alafu pia the game against was it mlikuwa mnacheza na Leeds?
Leeds.
Alafu Leeds mko 2-0 ahead, alafu Leeds wana get back.
I don't know what's going on. Whatever he's trying, it's working, it's not working. Inatuweka kwa situation yenye hatupendi, tuna struggle with teams zenye hatufai kustruggle nazo. Unaona kama kupigwa na Bayer Leverkusen. Yo, uh-uh. I make sense.
Lakini si alichezesha like let's say your second 11.
No bana, 10 unatoaje?
Lakini nyinyi mnafaa kushukuru.
Hauwezi weka second 11 at once.
Oh, uliona PSV ilifanyia nini ule Liverpool? Alafu wanawachezea 1-2-1.
Haiwezi. Anatufanya
Liverpool bana.
Si tunakaa ni kama bana hatujui mpira. Haaland sahii amepotea. Tunataka vunje record lakini wapi? Unaona? Tunangoja hiyo record lakini wapi?
Ya kufunga mabao.
Si anafaa kuwa anafikia 100 goals haraka. Alafu hii defensive yetu.
By the way, wakumbuka.
Tunangoja hiyo mabao.
Oh, you remember the quote?
Unaona? Lakini sasa it makes sense.
We said him for that.
Anajaribu kutufanya bana. Anafanya Haaland sasa anapotea kwa game na ikae mfiti. Lakini Foden
Kudos.
kudos mazee.
Amegeti form yake kidogo, like sijaona kama like amerudi the Foden wa 2020 22 2023, Ilikuwa 22 23 na 21 22.
Kweli bado. Bado.
22.
Yeah, the Foden wa hizo enzi bado hajafika pale, but he's still trying to kufigure out
Golden boy.
Find himself.
yo. I guess pia Pep in a way ana try ku make sure anapatia Foden that environment yenye anaweza rudi kwa form yake.
Free role.
Then talking about my team Arsenal, kwanza let me start by saying niko very disappointed with the draw. Very, very disappointed.
Kwa nini?
Very, very disappointed. Sababu tell me why 10 man Chelsea after wameenda Caicedo wamepata red card. Jamaa walikuwa wanakaa kama wao ndo wako 11, sisi ndo tuko 10.
Yeah, by the way, ni ukweli, ni ukweli, yeah.
Imagine.
And then nitaziangalia from both sides, huh? Side moja yangu inaniambia we were playing a center back option yenye it's new to the league. We are trying to integrate these kids to nini juu hawa ni wase 22 21. We are trying to integrate them to kucheza kwa EPL. EPL inajulikana hadi wa leo bado watu wanasema kwa nini Wirtz nani Florian bado haja perform at his best, wanasema he's still adapting to the league.
To the system.
So in a way pia mi na feel I at first kwa season ilikuwa nimeweka ile like these kids watakuja tu from the start, wataingia.
Acha nikukate. Which kids are you talking about kwanza?
Mosquera and
Bana, hiyo timu yako bana iko na depth ya 4 years.
Sasa so, nisikilize kwanza, nisikilize.
4 years.
Naongelea hivyo kwa hiyo part ya Saliba and Gabriel, our two center back option, wote wameumia.
Excuse FC.
Do we just say kwamba without Gabriel bana mnateseka?
Ah, hiyo nayo ni ukweli.
Without Gabriel and Saliba.
Hiyo
Without Gabriel mnateseka.
Cheki, wajua kwa nini ninataka without Gabriel na Saliba?
Gabriel, Gabriel, Gabriel.
Any center back option anakuwa paired with Saliba ata look decent.
Lakini
Checking the previous game versus Bayern.
Ya Saliba mwana Gabriel.
Na Saliba. Kwa nini unajua kwa nini nakwambia Saliba? Saliba is a player mwenye hadi juzi kwa interview Saliba alikuwa anaulizwa, alikuwa anasema yeye ndo He does the dirty work. Na skiza, skiza, in this
No.
Si.
perspective, he does the dirty work, ndio Gabriel anapata hiyo chance ya kufunga.
Yeah.
Kwa nini?
Si.
Kwa nini? Unajua kwa nini? In the corners. Who does the nani usumbuaga makipa?
Sawa, sawa. Ni sawa, ni sawa. Kwa kona tutakubalia.
Nani usumbuaga makipa?
Ni sawa.
Alafu Saliba is the most polite defender. Hayuko aggressive kama Gabriel. Unanipata?
Yeah, makes sense.
Gabriel ako super aggressive.
True.
Gabriel ako touches zake like ako na options zenye unaona umse ataenda kupata yellow. But Saliba is that calm defender mwenye any hata ndo unaona Real Madrid wanataka Saliba kwa nini? They have Rudiger. Rudiger ndo ni type ya Gabriel. But when they get a center back option mwenye ako very polite, anaweza partner vizuri na Rudiger, hiyo partnership inaingiliana. So ndo unaona in Kipai ni the version of ya Gabriel.
True. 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 Yep.
He's an aggressive defender. Na playing with Mosquera, Mosquera ni Saliba in a way, very polite in the way anacheza game yake. Lakini ukiangalia the game against Chelsea, Saliba, Mosquera ana hiyo experience ya kucheza against a top team.
Yeah.
Alafu kumbuke this is an away. Na tukiangalia facts, stats za nini za away form yetu pale Stamford Bridge, sijui for the last 4 seasons ni draw. Games
Ni draw.
Kuna
zimekuwa draw, draw, draw.
True.
kitu mzee alisemanga ile time tukifunga Chelsea na Red. Ati wangekuwa wote wangekufunga.
But like, juu unajua kwa nini?
Pia wewe wangekuwa wote.
Ndo nasema. Ndo unajua kwa nini? Ndo nasema, ndo hiyo argument yangu inakujia against you, those guys were better.
Wangekuwa wote
Ni kama jana, these guys were better. Ndo if Caicedo angetoka hiyo game hata maybe we could have lost. Sababu unaona
Si uongo, si uongo.
Ni ukweli.
Si uongo, ulikuwa umepoteza.
our center back, si ndio nasema our center back options wote from the first half walikuwa wamepatiwa yellow. Hata kitu ilisaidia pia Chelsea in the game ni sababu defense yetu ilikuwa imepatiwa yellow. So our defenders walikuwa wanaogopa kuman mark ile hard, sababu any tackle, any nini unafanya na nyinyi ndio the center back option inge end up to a red card. So in a way, tuseme Maresca alipata nini yake, tactical yake, juu hata ukiangalia the way walipopata red, venye alipopata red with the game,
Alilearn the hard way kutoka game ya Man U.
Alina
compared with the game ya Manchester United, hakutoa every player haraka haraka, aliongoja first half ikaisha ndo akaona okay, Garnacho is a good option, sababu Garnacho anaweza panda na anaweza track back.
anaweza rudi, yeah.
Estevao akamtoa, alafu ukaangalia alimake two subs, subs mbili peke yake. In the game ikiendelea akatoa nani, Joao Pedro, akaleta Delap. But we imagine the Maresca hapo nyuma venye alisema hajazoea red card vile, angepanic atoe maybe aanze kutoa Enzo, aanze kuleta yule anaitwa nani, Santos.
Yeah.
Andre Santos.
Andre Santos.
So unaona like angeanza ku make options zingine, maybe game ingeenda the other way. So jana ilikuwa Arteta hakupata his options right. Maresca ali nini, na hiyo ni kitu poa kukubali.
Alimoutsmart.
Wacha niulize swali. Hii ni mtu tu aniambie tu. Do you think Maresca ni mkali kuliko Arteta?
I'll say in trophy wise Maresca ako juu. Arteta hasn't won any kubwa.
Unajua
Sawa? Si ni kweli?
Unaona hiyo part ya anasema Arteta hasn't won anything.
World champions, you cannot sing this.
Iweke kama ile part ya kwanza ile. Uiweke hapo part ya kwanza.
Champions of Europe.
Ni kweli.
Nilikuwa nataka aseme hivyo tu.
You cannot sing this. Champions of Europe.
The day Arteta atashinda anything major, bro, the kind of conversation itaeka Arteta, mtanipiga. Sawa, let's get to the draft. Tukiingia kwa draft. So draft yetu ya leo ni African players to ever grace the Premier League.
The Prem, yeah, true.
The English Premier League. Na nani anataka kwanza? Juu the last time mlisema oh, Gidi ali get it right sababu yeye ndo alianza. Mkua, you can start.
Mimi mnianze na mimi.
Yeah.
Wana huyu jamaa yachungulia.
No, anzisha timu yako bro. Best African sababu na, by the way, na for the reason ambayo tumefanya
Mimi niko nayo.
hii draft ni sababu ya the AFCON inaenda kuanza, na so we wanted something to do with our African players and celebrate players wenye wametoka from origin ya Africa.
Yeah, true. Yeah.
So Mukua, start your player number one.
Nikianza player yangu number 1, naanza na keeper, naanza na Edouard Mendy.
Solid, solid.
Mendy was
So bro, umetuachia Onana.
Naanza na Mendy hapa. Unaona mtachukua. Unaona Chris atachukua.
Onana ni wake tu.
Oh, so the next.
My keeper ni kuna keeper anaitwa Ikeme.
Ikeme, eh?
Ikeme, yeah.
Okay. Mi naanza na
Alicheza timu gani?
Alichezea Liverpool. Is it Liverpool? Liverpool.
Bora tu huyo player amekuwa EPL.
Liverpool, alichezea Liverpool, yeah.
Ah, sawa.
Hakukaa sana, hakukaa sana.
Mi naanza na my striking option. Benny McCarthy.
Benny McCarthy. True.
Mimi midfield Yaya Toure.
Solid, solid. Mbona sikufikiria hivyo? Sema wa pili, sema wa pili.
Midfield ya pili. Okay, mimi naanza na midfield. Yaya Toure na Okocha. Ni Okocha, ya, Okocha.
Okocha JJ.
Bedha na muandike maplayer wenu za.
Go on.
The second player naenda kusema ni the one and only, the Egyptian god, Mo Salah.
Mo Salah. My right alichezea Wolves. My right back anaitwa Lauren. Alichezea Arsenal.
Lauren, hiyo Lauren.
Yes, a solid defender. A solid defender.
So from the keeper, there's the striker, Didier Drogba. Didier Drogba. Didier Drogba.
Go.
Next.
Didier Drogba. Alafu wa pili.
Ni wa pili,
Wa pili.
Watatu.
Watatu, watatu.
Wa pili like
Kwako ni watatu mwenye unasema.
Ni watatu nimesema. So another, let me go for a defender. Kolo Toure.
Kolo Toure.
CB.
Mimi I'd go for left back. No, center back. Radebe. Alichezea Leeds.
John Obi Mikel.
Mimi SCN.
Mikel.
Aya, alafu
Hataki kuachwa nje.
nishamaliza midfield. Nishamaliza midfield.
Hey.
Na tunaenda attacking, Sadio Mane.
Solid, solid bro, solid. Sasa mimi ninaenda na Kanu.
Kanu.
Yeah. Can you believe it?
My second center back ni Koulibaly.
Damn it.
Koulibaly
Cheze Chelsea bana. Nini?
Au Koulibaly wa Chelsea alikuwa bonzo. Huyo alikuwa bonzo.
Ama naweza change.
Ah. Nani wewe?
Au usibadilishe. Ushasema.
Aya, sawa.
Ushasema.
Koulibaly.
Mimi sasa. Naenda na my right wing na Riyad Mahrez.
Simama ishazima.
Riyad Mahrez.
Endelea fikiria baada hapo sasa.
Riyad Mahrez. Riyad Mahrez na nani tena? Ama player ameenda wapi? Riyad Mahrez alafu na Steven Pienaar.
Piano.
Steven Pienaar.
My left back Ekotto.
Hey, buda mnataja maplayer gani hao bro?
Alichezea Tottenham.
Okay, ninaenda na my left back option.
Check. Nipe simu yako.
I sijui kama ni left back, but I think Serge Aurier.
No, Tottenham. Ivory Coast, yeah.
Kwa mimi striking yangu namaliza Diallo na Auba.
Diallo na Auba. Sawa.
Bro, mbona unatua hivyo bro?
Go on.
I'll go with on my defensive option naenda na Song.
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 My defender.
It was more of a DM CB hybrid. Mimi nitamchezesha kama CB.
My DM ni Tiote. Played for Newcastle.
Tiote. The next player nenda na Joel Matip, Cameroon. Ndiye na Kole.
Kolo Toure, alafu mwingine Arthur Masuaku alichezanga West Ham.
Then my center mid, I'm going with Wanyama.
So I'll partner Song with Chris Samba, a very iconic PL defender. Chris Samba alichezea Blackburn Rovers.
Yeah.
Yeah. Them days.
Them days, true.
Manager Madwanzi.
Buda. Taja maplayer wako bro. Taja maplayer wako.
Nitaenda na Bisaka defense na goalkeeper nitaenda tu na Onana, sio ni mtu mwingine.
Na
So far nimetaja maybe the legends, but sana nataka kuweka fresh bloods wenye ambao na feel wata compliment hii timu yangu vizuri. And I will go with Adingra, AFCON champion.
Okay.
Simon Adingra as my right winger ama left winger.
My other midfielder CM. Abedi Pele alicheza Premier League kweli?
Nani?
Abedi Pele.
I don't know.
Minte.
Yakub Minte, yeah. He's a solid player.
Minte, Minte.
Mkua.
Tatumia nani kama my left winger? Emmanuel Adebayo.
Niga. Niga. Niga.
Adebayo, Emmanuel Adebayo.
Ai.
Alafu na nani? Boateng kama CM.
Boateng kama CM.
Kevin Boateng.
But
Boateng.
Boateng kama CM.
Ah, CMZ bro.
We, ngoja.
Z.
Unajua kulikuwa na Boateng wawili.
Najua mwenye unasema wa Afrika na hakuwa CM.
Ah. Hebu angalia hapa.
Ulimweka. Acha GPT, si unaona huyu?
Ni CM.
Si unaona huyu?
CM.
Ngoja, serious.
Walai.
Ndio.
Angalia. CM ama AM?
Ah, wacha sawa, hiyo ni yako. And then
Shamalizana Adebayo na
my right wing. Kuna mtu amesema Mahrez.
yeah.
Auba.
Yeah.
Yeah.
Salah.
Salah imeenda kitambo.
Basi acha nichukue Mbeumo. Nibaki Mbeumo.
Nafikiria.
Ai.
So kwa my goalkeeper choice nitaenda na goalkeeper wa Ghana, alichezea Birmingham City na Wigan Athletic, anaitwa Richard Kingson.
True.
Nitaenda na Richard Kingson as my goalkeeping option.
Mimi nitaenda na Ndidi.
Bro, hujafikisha, unajua umekuwa ukinema player wawili wawili.
Alafu tulia, tulia, tulia bado.
Bado hajafikisha.
Oh.
Nimebakisha player watatu. Nimeenda na Ndidi na mwingine anaitwa nani?
Msiseme player wangu.
Dakika moja tu, dakika moja.
Ekoto kuna mtu amemsema?
Toka huko, toka huko. Toka huko.
Kuna huu fullback alikuwa anachezea nani? Alikuwa anachezea Brighton. Alitoka, I think alitoka Chelsea akaenda Brighton.
Nani? Brighton.
Kafupi hivi.
Kali Lamptey
Lamptey.
Lamptey, yeah, Lamptey.
Lamptey.
Oh, Lamptey bro.
Lamptey is English bana.
Z Ghanaian.
ni Mwafrika.
Ah, amechukua juzi. Oh, okay.
Lamptey, yeah.
Lamptey. Sawa. Mi nitaenda na Gervinho as my number 10. Gervinho.
Hey. Number 10. Haya, mimi my striker ndachukua Samuel Eto'o.
Ah, acha mchezo bro.
Cha mchezo.
My striker.
Wale machukua player wengine walikuwa washaisha. Walikuwa wameisha. Akina Etoni watu walishaini wakiwa baka.
Bado alicheza, si alicheza prem. Si alicheza prem.
Alicheza.
Sawa.
Player wangu nilikuwa nimebakisha player wawili. Ilikuwa Sarr na Semenyo kama namba 10 wangu.
Bro, bro, haukuwa umetaja Semenyo bro.
Ah, bro, umeongeza.
Bro, haukuwa umetaja Semenyo.
Haukuwa umetaja Semenyo.
Nilikuwa nimekata nilikuwa nimetaja
Walai.
Ndo alikuwa anataja player yake next.
Semenyo. Nilikuwa nataja Semenyo.
Bro, si alisema saa sijui na player yupi bro.
Ismail Sarr wewe.
Nilisema cheki angalia, rudi huko.
Ulisema Ismaila Sarr na player mwingine.
Alisema saa, alisema
Unatupima. Alisema Ismail Sarr.
Nilisema saa.
Ismail Sarr.
Chill, nilisema
Alisema Ismail Sarr.
Alisema
saa nikasema na Semenyo.
Si Semenyo.
saa. Au Semenyo
Hakutaja
Semenyo nilisema player wa
kumtaja.
Semenyo.
mwisho.
Sasa umesaidia mtu. Sasa kama mimi nitasema Semenyo.
Saa.
Zi. Sasa basi maplayer wangu wawili
Bro, hukusema Semenyo.
Saa.
basi, maplayer wangu wawili sana Semenyo.
Sawa.
Haya tuende basi.
Then
Ulitaja Mbeumo by the way, umemwandika?
nitaja Mbeumo.
Oh.
My last player ni ZH.
Ole Aina.
Alafu mimi nilikuwa namaliza, si ndio? Cheki, si hakuna mtu amechukua mse. Victor Moses.
Amchukue huyo. Huyo ana maana.
Sawa. Sawa. Ilikuwa player mmoja ama? Victor Moses. Nitakuwa nimemaliza.
Alright, sasa so kila mtu ane players wake. Starting from Mokua. Mokua, name your players.
I name my players. Nilianzia Mendy.
No, like don't say the formation or anything, just name them.
I name them.
So umeandika bro?
Yes, so relax. Ni lini?
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Basi hapa nikupe usome.
Endelea, endelea.
Sawa, graduate.
Aha. Wataje?
Mendy, Didier Drogba, alafu kuna Kolo Toure, Riyad Mahrez, Steven Pienaar, Arthur Masuku. Alafu kuna Joel Matip, Adebayo, Kevin Boateng na Sarr na Semenyo.
Okay. Wangu walikuwa Ikeme, Radebe, Koulibaly, Ekotto, Tiote, Minteh, Mbeumo, Eto'o, Yakubu, Solomon Kalou na Ziyech.
Hajafika 21.
Nani?
Player wako.
Hapa si ni wengi.
Those are 11.
Sawa.
So nilianza na Benni McCarthy, our coach, Harambee Stars.
Apply ni wengi.
Then nikaenda Mo Salah, nikaenda John Obi Mikel, nikaenda, can you believe it, Kanu, nikaenda Serge Aurier, nikaenda Alex Song, nikaenda Christopher Samba,
Hao watu waendelee.
I wish Ruto ange.
nikaenda Adingra, nikaenda Richard Kingston goalkeeper, nikaenda Gervinho as my number 10, nikaenda na Ola Aina as my right back, left back.
Mimi nilikuwa nishawapanga Onana, Masuaku, Bissaka, Ndidi, Moses, Yaya, Essien, Okocha, Mane, Auba na Diallo.
So which formation are you playing, bro?
Ilikuwa tu haina noma. Cheki, mimi nilikuwa naenda na 4-3-3.
Okay.
So goalkeeper ni Onana. Masuaku nilikuwa nampeleka left back. So since nilikuwa nimechukua two right backs, nikasema Bissaka nitamchezesha 4-5 yeye na Ndidi.
True.
Bissaka na Ndidi 4-5. Victor Moses right back. Aya, midfield yangu Yaya Toure, Essien, Okocha. Left wing Mane, striker Auba, right wing Diallo.
Solid.
Solid.
So my goalkeeper Richard Kingston from Ghana. Then Tenda as on my left side, Ola Aina as my left back from Nigeria. Then Tenda on the other side, Serge Aurier, AFCON champion, as my right back from Cote d'Ivoire.
It's not necessary.
Then itaenda pale center back option Alex Song, itampartner na Christopher Samba. Then hapo on my midfield nitaenda a 4-3-3. So nitakuwa na midfielder watatu, nitaeka John Obi Mikel. Then the next player nitaeka ni anaitwa who's Gervinho. Then not 4-3-3, I'm not playing 4-3-3. Nitaeka Gervinho. Hapo nitachezesha ma midfielder wa like I'll play Salah na Adingra, Salah as my right midfielder, na then nitaweka anaitwa nani, Adingra as my left midfielder. So nitachezesha hapo, nitachezesha John Obi Mikel na anaitwa nani huyu nimemwandika hapa, John Obi Mikel na Gervinho as my number 10. Then pale my two main strikers nitaweka Can you believe it na Benny McCarthy. So nachezesha formation ya 4-4-2.
Mimi ni my keeper ni Ikeme. Then
By the way, na cheki kitu ingine, Ikeme hakuwa icheza Premier League.
No, alicheza.
Hakuwa ya pia, alikuwa lakini hakuwa ya pia kwa Premier League.
Lakini si alikuwa Premier League.
Si alikuwa Premier League.
Alienda relegation, alicheza hiyo.
Alicheza Wolves.
Emu angalia.
Yeah.
Alicheza? Alienda?
Leicester.
Haikuwa Premier League?
Ilikuwa Prem.
Ah, si tangu Leicester waje, tangu Leicester, Leicester hiyo haikuwa Premier League.
Haikuwa Premier League? Haikuwa Premier League. Haikuwa Premier League.
Hiyo ni Championship huko mzee.
Basi sawa.
Lakini mtaje tu alikuwa kwa squad
Sawa.
Wewe mtaje
ya Wolves.
No, wacha nibadilishe tu hiyo kipa.
tu kwa squad ya
Usibadilike,
Wacha
squad ya
usibadilishe.
nibadilishe tu.
AI
Niko na kipa mmoja
Usibadilishe.
huyo ako
mwingine.
Usibadilishe, usibadilishe.
reserve.
Wacha nibadilishe tu kipa peke yake.
No, don't change that.
Reserve wewe taja.
Endelea, endelea. Endelea.
And then my center back Radebe and Koulibaly. Then left and right ni Akota and Lauren. Sawa. Then my DF is Tiote.
Asa tutanga
One.
Still counts.
One.
Still counts.
Okay.
My defensive midfield ni Tiote. And then I'm partnering two midfielders, Wanyama and Minte. And then my left, yes, my right, Mbeumo. My striker, Eto'o. And my left, sasa left wing, Yakubu.
Minte.
Sawa.
Yakubu.
Naanza na kipa Mendy, alafu my LB, left back Arthur Masuaku, sijui ni Masaku ama Masuku, Masauku whatsoever, Joel Matip.
Masauku.
Joel Matip kwa center back na Kolo Toure, alafu na Steven Pienaar on the left.
Ture. Hiyo CB yake iko best.
Alafu katikati tunaenda na Kevin Boateng, Semenyo na Adebayo watatu. Alafu
Ngoja, katikati midfield.
Ameka nani?
Boateng, Adebayo na Sarr.
Hey.
Hiyo midfield haiendi mahali.
Ayendi.
Endelee tu.
Nataka alafu
Ayendi.
Endelea, haiendi mahali.
Semenyo na Mahrez.
wing back, no wing.
Mahrez na Semenyo, alafu
Mahrez unamweka vipi?
Left.
si ni left right, right, right,
Right wing.
Right wing.
right, right, right.
Ungemwacha aendelee na hiyo story zake za kuweka Semenyo left.
Alafu Sarr. Oh, Sarr alikuwa katikati. Nasema Semenyo na Mahrez, alafu Drogba huko mbele.
So unacheza?
Yote hiyo.
4-3-3.
Sawa. Alright.
Hakuna mtu alitaja Jackson.
So
Best player alifunga Kenya bao 3.
hizo hao ndo maplayer sisi tumetengeneza as our first 11.
Alifunga Kenya.
Ni players wenye wamekuja kwa mind, ni juu ni no, si something ati tumeandika mahali, ni watu wenye tumefikiria tu on top of the mind na kusema hao ndo maplayer tunaenda na wao.
Yeah.
So Teta episode 34, that's our draft. Paying tribute to the legends of football wa Africa.
True.
Looking forward for the AFCON. By the way, team gani mna support kwa hii AFCON?
Kenya.
Yeah.
Kenya iko.
Mimi I'd go with Morocco.
Mimi
Morocco?
Morocco tu.
Morocco.
Morocco, okay, mimi pia nilikuwa naendelea Morocco.
Pole, usiende, ende ingine.
Ni timu gani mnaona itashinda?
Nitaenda na Senegal.
Wapi AFCON? Morocco.
Mimi Senegal.
Senegal.
Ivory Coast.
Hey, wewe unazidi kupotea. Hey.
Former champions, it makes sense.
Defending champions.
Defending champions, So sikiza,
Unasema defending champions inapotea. Muone huyu.
mimi nitaenda na Senegal, but
Huyu msee amenijibu nikisema Morocco. Sasa usitake pia nikujibu.
Aje explain.
Endea timu nyingine.
Hata aje explain.
Saa nitaenda na Senegal, but my second option ambayo iko the closest ni Nigeria. I feel Nigeria, they will win this AFCON.
Ndio.
Reason being, Nigeria wamemiss World Cup. So it's pressure mingi iko kwa hiyo timu ya Nigeria.
Ukishinda AFCON utapeleka kuna spot ya World Cup.
Na
Hakuna.
Hakuna.
Like ndo nasema, like ndo ili Nigeria the players wenyewe waregeshe that nini relationship na the fans, sababu sahii mafans wa Nigeria wamekasirika kwa sababu kumiss hiyo spot ya World Cup ime piss Nigerian.
Alafu Ghana ikafika. Na vile wanakuanga na beef na
So Ghana, angalia, Ghana imequalify alafu Nigeria imekosa qualify World Cup. So I feel Nigeria wako na reason to go for the title, na with their team, they have a strong team. Ni wao tu maplayer wakuje na waamue we want to win this team. So na feel Senegal wako na chances zao ziko high, like wako very highly rated, sababu ukiangalia the players wenye wanacheza, Ismaila Sarr, Sadio Mane, Koulibaly, Ndiaye.
Jackson.
Jackson alifunga hat-trick.
Ay, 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 ay. Nilisaundi yai kwa
Ndiaye huyo wa Everton. Angalia, like angalia
PM PM PM.
angalia Pape Matar Sarr wa Tottenham.
PM Sarr. PM Sarr.
Yeah.
So unaona the kind of players wenye wako kwa hii Senegal team.
Nakale 15 year old kid, is 15 ama 16.
But Nigeria, mi na feel I would love kuona Nigeria wakibeba the team.
Midfielder.
Siwezi taka hata kuona ikienda mahali ni Tanzania. Very early.
Tanzania wako AFCON.
Yeah.
Wako.
Walikuwa
Damn.
So team siwezi taka hata kuona ni Tanzania na Uganda.
Good luck.
Uganda walibaki na sisi. Tuachia nyumbani.
Usai wala hasira.
So that was the episode. Na bro, ulipata points ngapi fantasy?
Tusianze hiyo. We'll talk about that on the next episode.
So thank you for watching. Make sure you subscribe, comment, like, share. Tell a friend to tell a friend about the Teta Podcast. Na mliona the last time tuliwaletea player wa Mombasa United, ujui the next player atakuwa nani. So keep tuned, keep tuned hapa. Sababu we are going big, si ndio?
Usinicheke.
Yeah, we are going big.
Na tunaleta new players.
Very soon.
Utaona new faces za maplayer hapa every now and then, but kitu iko mjue sisi kama the Teta Podcast, we will be doing our own episodes, the draft, analyzing the football world.
True.
Na big up Arsenal, the mighty Arsenal. Peace.
Tuache hiyo puzi ya.